Anyway, away from that, leo ndani ya studio zetu tumefanikiwa, tuko na mgeni ambaye nilisema kwamba leo hii tutapitia pale kidogo Lewide, tukipita, you know it's airwaves, na lazima upitie tu mahali hewani, na katika pilka pilka za kwetu za kufly this ndege tukapatana na mgeni tukampocha, akaingia na studio, tukamwambia kwamba lazima uingie, na bila shaka yuko ndani ya studio. Producer wetu natupanga tuone itakuwa namna gani, ashakuwa fiti. Alright, karibu sana.
Good morning.
Good morning too.
How are you?
I'm good. Happy to see you.
Happy to see you too.
Ehe.
Yeah.
Tuko nani ndani ya studio leo?
Oh, my name is Fridah Kawira.
Fridah Kawira.
Yeah, working with Lewide Enterprises Limited, a real estate company.
Yeah. Ehe.
Yes, tunauza mashamba huku Kitengela, Kajiado County.
Okay.
Yeah.
Wow. Tuko na Kawira leo tunazungumzia masuala ya mashamba, na iwapo unatamani sana aidha leo ama kesho yako umiliki shamba, usijaribu kusonga mahali popote pale, na tutakuwa tunazungumza masuala. Kawira, ungependa tu tuamlezee kwamba like owning a land in Kenya nowadays, watu wanadhani kwamba ni wakati mwingine ni kama ni scam. Itakuwaje kwamba watu bado wanaamini kwamba mashamba zaidi?
I know people have been scammed a lot.
Yeah.
And sisi, ama mimi, personally, I do advise every single person who wants to invest in land, do your due diligence, be sure of the company that you're investing with.
Yeah. Ehe. Yeah. Yeah.
Yes.
Okay. Yani ukwe sure about the company.
Yes, do your due diligence. That is the only first step they can do in investing in land.
Okay. Okay.
Yes.
Wow. Na Lewide Enterprise Limited wakiuza shamba zao, ni kipi ambacho huyo mtu anapaswa maybe akuwe nacho mwanzoni akiwaza kununua ile shamba?
In land investment, know your budget.
Okay.
Yes, know the area that you want to invest in, and then now you can proceed.
Okay.
Because if you don't have a budget, then you won't be able to invest. Yes.
Kumekuwa na hizi mambo kwamba mtu amekuwa scammed, mtu amenunua shamba akapata ni fake. What advice do you give to anybody outside there who wants to buy land? They need to identify before buying a land, ama zile nazitanga red flags ambazo anafaa maybe aone mapema, ajue sipaswi kununua hii shamba kwa sababu kidogo hivi shamba, anapaswa ajue ni vitu zipi ambavyo tunapaswa tuone, si watu ambao tunatamani tununue mashamba, tujue hii shamba ni kama ni ya fake, kama ni scam.
When I said about doing due diligence, get a copy of the title, go to the land, what do you call it?
Okay.
Ministry, do your search.
Okay.
Yeah, kwa hiyo search, we have, tunaweza fanya search ya title, tunaweza fanya green card. There is a lot of history in doing the land search.
Okay.
Jua nani anakuuzia before even you start putting your money somewhere that you don't know.
Okay.
Yeah, so it's basically due diligence. The copy of the title, the green cards, hizo search zote, and then kwa land ministry utapata kila kitu.
Yeah. Okay.
Yeah.
Yani afanye research, angalie hizo vitu kama ziko.
Yeah.
Okay. Mtu anaweza uliza Lewide Enterprise Limited wamejichagulia kuishi Kajiado, Kitengela, na ni vitu zipi ambazo like you as Lewide you always give to your clients?
Why we chose Kitengela Kajiado County? It's because Kajiado County has the original title. Yes.
Okay.
All the lands have the title deed. Yeah.
Okay. How about the payment for Lewide Enterprise Limited? Sababu tumesikia kampuni zingine wanasema hivi hivi, yenu iko namna gani kama Lewide?
We offer affordable lands. So that meaning kila mtu anaweza afford kununua shamba.
Okay.
Yes, it's very affordable, and we have flexible payment plan of install. Unalipa na installment within 12 months and it's interest free. Yeah.
Okay. Yaani nalipa 12 months pole pole.
Pole pole, unalipa pole pole. Unaanza na deposit ya 10%, then the balance una clear within 12 months.
Okay.
Yes.
Na hii duration ya mtu maybe kuwa analipa, maybe tuseme huyu mtu akiendelea kulipa, apate hiyo pesa amalize nini, let's talk about the title deed.
So the title deed, kama ni mtu analipa cash, anapata cash nayo atapata title deed after 7 days, working 7 days. Ukimaliza tu kulipa payment yako, because there is transfer process. But mwenye analipa na installment atapata title deed yake after amemaliza kulipa na hiyo installment. Yes. So and pia hapo mwenye analipa na installment, it's after amelipa, ameclear balance yake yote, sasa hiyo ndo anapata nini, anapata title deed yake, but which takes only 7 days, working days.
7 days.
Yeah, 7 working days after the payment.
Okay. Okay.
Yeah.
Let's talk about you guys. Kuna mtu maybe amenitazama pale anasema kwamba ningependa kununua hii shamba kupitia Lewide. Mnapatikana wapi?
So Lewide iko Kitengela, Muigai Estate, Efrata Building.
Okay.
Yes.
Maybe social media ndo zako, namba ya simu mtu anaweza kupigia.
Tuanze hapo na namba ya simu sana sana. So my number is 0715 370 252.
07.
15 370 252.
Okay.
Ukiingia kwa Facebook utanipata na Fridah Properties. Ukiingia TikTok utanipata Fridah Kanywa. Ukiingia X ni Fridah Properties bado. Which IG it's Fridah Matemo.
Okay.
Yes.
Kuna ingine inaitangwa Threads.
Threads bado.
Hiyo hujaingia. Okay. Thank you so much for coming.
Thank you very much.
We really look forward to work with you more and more.
Thank you very much.
Ukirudi Lewide wasalimie.
Nitawasalimia sana.
Okay.
Niwaambie watu wa invest in Kitengela.
Exactly.
Sawa sawa.
Okay. That has been one on one with Fridah Kawira kutoka Lewide Enterprise Limited.